Umuhimu wa maombi hii ni inakuwa na baraka, inakuwa na baraka. Alafu tunakuja tunaombea nchi, tunaombea vijana wetu. Alafu kuna hii ugonjwa wa COVID-19 tunauombea Mungu aendelee kuimaliza. Kwa hivyo ingeomba watu wengi wakuja kwa mlima tuombe.
Ningeomba wale viongozi ambao wanasimama katika viti vyote kuanzia MCA, magavana na nani mpaka president, ningewaomba tu na nikuwahimiza wasiendelee kuhimiza vijana kupigana ati sababu mimi ni kabila fulani, wasilete chuki, manake mkileta ukabila katika nchi yetu ya Kenya mnaleta mgawanyiko. Na sisi wenyewe kabla uchaguzi haujaanza tunakuanga marafiki. Mimi ninakaa na kabila zote, tunashare mashida zetu, lakini ikifika uchaguzi wacheni kutugonganisha ati huyu ndiye mzuri, ati huyu ndiye mbaya.
Every 27th of December there is always maombi kwa ya amani, na tumeombea amani na tukabarikiwa, na sasa tunataka kwenda ile inaitwa the walk, the prayer walk around Mount Kenya. But beyond that, mimi mwenyewe kama candidate, presidential candidate wa 2022, na mnajua mimi siogopangi, ni lazima tuzuru kila mahali, na leo nikaona ni sawa nikuje kukua na nyinyi tukiomba pamoja huku Mount Kenya, Kirinyaga County.
Zaidi ya familia 600 zisizojiweza kutoka wadi ya Ganda zinayo sababu ya kutabasamu wakati huu wa msimu wa Krismasi na mwaka mpya baada ya kupokea chakula cha msaada ili waweze kusherehekea kama wengine. Kundi hilo la waliofaidika linajumuisha mayatima, wajane na watoto wanaoishi na ulemavu. Wananchi.